She is our third born. Ya sisi kwa boma sisi ni wengi sana, mzee hakubahatisha. Mliona mzee alikuja akakaa pale. Yes. Unaona alileta kamrembo kamo kazuri. Kamo nataka mnisaidie. Nimlete sister yangu aje atusalamie kwa hii madhabahu, atoe ushuhuda wake, na hajakuja peke yake, amekuja na katimu kake kazuri. Hata naye ameamua kukuja na beautiful. Handsome amekataa kutembea nao leo, ametembea tu na beautiful. So nataka tu kwamba tutengeneze mikono yetu, nimlete mtumishi wa Mungu atusalamie, alafu baadaye programa tutachukulia hapo. Tutengeneze mikono, mikono, mikono. Nikihesabu 1, 2, alafu nakumbusha tu timu yangu, kuna watu ambao walikuwa wamekubaliana mambo, na hii meza yangu naona imekaa bure kabisa. Hii meza Isaya, hii meza haijakaa vizuri. Hii meza sijaona hata maji hata chupa moja. Sister yangu leo amenitembelea hata maji tu. Ule mtu ambaye anashughulika na maji ahakikishe sister yangu amepata maji na amekuja na watoto wake wangapi? So, nataka kwanza maji ngapi? 5. Hapa. Isa, umesikia? So tutengeneze mikono kwa fruit, sijataka kutaja kwanza. Oh, acha nitaje maji peke yake. Aya, 1, 2, 3. Weka makofi mazuri, shangwe na vikelekele, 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 vikelekele. Wow. Amen, amen. Wacha my sister aje atusalamie kwa utukufu wa Mungu. Karibu mama. Mmeshajipanga ama ni vitisho tu mnanitishia? Yes, karibu mama.
Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mi kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu ambaye amenitoa sehemu za Mathare Huruma kufika hapa juu nilikuwa nimepromise brother yangu nitakuja kuungana na yeye kwa mkutano. Bwana apewe sifa. Mi nimefurahia sana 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 kupata kama mnaeneza injili ya Bwana. Bwana apewe sifa. Sababu ukitembea huku nje utapata hii rika yenu hii majenzi wamejiweka kwa mambo mbaya sana. Bwana apewe sifa. Mtu ni mdogo lakini tayari amezeeka. Sababu unajua ukiachilia Mungu pia Mungu atakuachilia. But mi nafurahia nyinyi hii rika ambayo mko hapa. Wacha tu mkashike neno la Mungu. Wakati unafuatilia nyayo za Bwana, chochote kile utamuitisha, hata ichukue miaka gani, lazima atakutendea. Bwana apewe sifa. Promise yoyote unafanya na Mungu ukiwa ungali hivi kijana, kitambo ufikie hizi miaka zangu, Mungu atakuwa amekupa ombi lako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo msichoke na upate kujua siku ya leo wale wamelala na yule ambaye ameleta mguu wake mahali hapa, baraka ambazo utatoka nazo mahali hapa zitakuwa tofauti, sababu umebeba mpaka za jirani yako. Bwana apewe sifa. Unajua ile kitu Wakristo wengi hawajuangi, that time umechukua mambo zako umeweka mbele na umeacha neno la Mungu. Hiyo siku naye Roho wa Bwana anakuanga amekuja ndani ya mkutano, amezunguka ndani, anataka kuachilia baraka yake. Na hiyo siku ndio watu wengi wanalala. Na wale wachache ambao wanaenda kubarikiwa, tena inaanza kuwa ni wivu. Wanaanza kuulizana maswali. Nawe usiangalie maswali na wivu. Wewe ambia Mungu, zidi kunibariki na zidi kuniinua. Bwana apewe sifa. Kwa sababu huyu brother yangu ni mdogo sana sana. Just imagine mimi ni born 78 na yeye ni born 93. Mimi ni 78 na yeye ni born 93. Bwana apewe sifa. Na mimi vile unaniona hivi, hata tuachane miaka 10 utanipata nikiwa hivi, sababu niko ndani ya Yesu Kristo ambaye ananilinda, ananitunza, ananinywesha. Sinanga stress ndani ya maisha. Sababu kwa nini? Ninampenda Mungu wangu. Ananitetea kila wakati, ananilisha kila wakati. Hata nikilala njaa najuanga Mungu wangu amenipangia kesho nitapata. Bwana apewe sifa. Sababu mimi nilianza maisha, huyu mamangu alimwacha akiwa na 6 months, na mimi nikakuwa mamake. Juu baba yetu alimpenda Mungu akiwa rika ndogo, na hajui mambo ya wamama, na akabaki yeye anabaki na watoto yake. Hata huduma wa Mungu ndio ililazimisha baba yetu kuleta mama wa pili. Sasa mimi kwa nyumba yetu nilijua kulea family nikiwa class 6 and that was 96. Nilikuwa mimi nalea familia yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nilianza kuwa mama nikiwa ningali primary. Bwana apewe sifa. Tulileana hivyo, brother yangu hivyo. Unajua sasa hiyo rika unalea ama unaacha. Na yeye anaacha, namwacha na pia yeye anajilea. Bwana apewe sifa. Tumeendelea hivyo, but naona Mungu anatupenda sana. Kwa hivyo hii rika yenu, ng'ang'ana tu na upendo wa Mungu, ama ng'ang'ana kufanya kazi ya Bwana. Huyu Mungu kuna kitu amewapangia. Bwana apewe sifa. Leo hii si mko hapa, kuna day mali mtakuwa watashangaa. Bwana apewe sifa. Sababu naye Mungu anajuanga. Lazima ujue kuhangaika, kudharauliwa kuko. Wakati anakuinua, maadui wanabaki wakishangaa kinywa wazi. Bwana apewe sifa. Utabandikwa majina, waseme umeingia Illuminati, na we unajua unamwabudu ule Mungu aishie. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo vijana, mimi nawaambia, shikeni neno la Bwana. Jirani asipokuja isikutishe ati kwa nini leo watu hawajakuja. Hiyo siku yenye watu hawajakuja kanisani, furahia ukijua ya kwamba baraka ambayo ilikuwa yao ni wewe unaenda kunyakua ile siku ya leo. Bwana apewe sifa. Mimi wanga sirudi nyuma ndani ya mambo ya Mungu. Bwana apewe sifa, sababu Mungu amenitoa mbali. Mungu ametoa jamii yetu mbali. Hata ukiingia ndani kuwajua, kuna wale wamemezwa na mambo ya ulimwengu huu, wamezeeka na ni wadogo, hawajamtambua Mungu. Lakini mimi huwa naomba nikijua ya kwamba siku moja Mungu atakuja kuwakumbuka. Bwana apewe sifa. Huko Mathare, mi mzee wangu anashiriki kwa dhehebu la Divine Church. Kwa hivyo mimi ni Divine Church na tunashiriki Mungu, si ndio? Tunashiriki Mungu ama tunamwabudu Mungu. Ndio sababu hata leo nimekuja tuabudu Mungu pamoja na nyinyi, na ninawaalika date 21 nitakuwa na ugeni wa kuapishwa kama mama mission wa mkutano. Kwa hivyo nimewaalika mkiwa na nafasi mkuje. Bwana apewe sifa. Si mnaona hata mimi nimejileta, mtajileta, ni sawa, nitafurahia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Celine na Newton bado wako wadogo, lakini mshikamane pamoja. Na kitu ile ninawaomba vijana wadogo, mlani kuwa na kitu inaitwa tu upendo. Mkiwa na upendo hakunanga jambo huwa mzito. Bwana apewe sifa. The time mnakaa chini mna plan, hata ikitaka 10,000, mkiwa tu hivi na mko na upendo na uko na roho safi na unajua unamtolea nani, Mungu huwa analeta na mnapitisha hiyo jambo. Bwana apewe sifa. Sababu mimi nishajua siri iko ndani ya Yesu Kristo. Unajua ministry ya Divine si kama hii ministry ingine. Unajua mimi nimelelewa Light World, but kwa mzee sasa ndienda nikajoin dini ya mzee. Wa Divine wakiwa watu 30, kanisa huwa zinatoka hapo karibu 5. Mnabaki kuwa watu 4 ndani ya kanisa. Mtaletana, mletane, mletane, tena utastukia tena group ingine imefanya nini? Sasa hiyo naye mimi naonanga kwangu ni utofauti sana. But mimi upenda ule mtu anaridhika mahali umekaa. Bwana apewe sifa. Unajua that time unaridhika mahali penye uko, utaridhika hata atakapo Mungu atakubariki na shilingi 10 na bado anakuandalia milioni, utakuwa na ile, Kiswahili si mdomo changu, utakuwa na ile hamu ya kungojea ile milioni Mungu anakupangia, ambapo bado unakula hii 10 bob. Bwana apewe sifa. Yaani Wakristo wengi huwa wanakosa kitu inaitwa subira. Bwana apewe sifa. But the time you learn kujua kuwa na subira ndani mwako, mambo yatakuwa rahisi na mbarikiwe. Kwa majina mimi naitwa Judith, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Anapenda hata jamii yangu, anapenda watoto wangu kwa jumla, anapenda hata jamii yetu ya nyumbani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nimewapenda sana. Mimi nikiona hii rika ndogo inamwabudu Mungu huwa ninafurahia sana, sababu sisi ambao tuliokoka miaka zilizopita huwa tunachukulia tu uokovu hivi hivi na tunazoea Tuliokoka na kuna chenye tunafanya ndani ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Lakini nyinyi bado vijana, wacha Mungu awape nguvu, awafungulie hata milango za kazi na mahitaji zenu, mkatendee Mungu kazi yake na mbarikiwe.
Tupatie sister yangu makofi mazuri. Mmesikia mwenye ametoa ushuhuda na amewali tarehe 20. Tupatie Yesu makofi mengine tena. Asante sana sister, karibu tena. Na ukishaapishwa utakuja tena hapa sasa kama mama mission tena ututembelee. Amen. Karibu sana program.